Naitwa Paskali Maziku, mratibu wa Radio Maria Tanzania. Ni kampeni ya Kapu la Mama. Kuna kampeni mbili kubwa Tanzania za Radio Maria ambazo ndizo ambazo huwa zina makusanyo kwa ajili ya kutimiza mahitaji makubwa ya Radio Maria. Na kuna mwezi Mei ambao kuna marathon na mwezi wa 10 kuna na Kapu la Mama. Kapu la Mama ni nini? Ni tendo la kiibada ambalo linatukumbusha chombo bora cha ibada ambaye ni Bikira Maria, huyu aliyemleta Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo pia hutukumbusha tendo kubwa la muujiza mkubwa ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliutenda kadiri ya Injili ya Yohani sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 63. Alitenga muujiza wa kuwalisha watu zaidi ya 5,000 kwa kutokana na mikate mitano na samaki wawili wa kijana mdogo ambaye alikuwa na hiyo mikate. Sasa tunapoingia kwenye kampeni kama hii, tukumbuke matendo makubwa hayo mawili ambayo tunaona mama yetu Bikira Maria anamleta Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anakuwa ni chombo bora cha ibada, yeye anakuwa ni chombo cha kumleta Bwana wetu Yesu Kristo. Maana maandiko yanatuambia, ulinitayarishia mwili nami nikasema tazama nimekuja kuyatenda mapenzi ya Bwana, kadiri ya waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya kwanza hadi ya 10. Hivyo basi tunapoingia kwenye kampeni kama hii, una fursa wewe unaweza ukashiriki vipi na kuna fursa gani? Fursa kubwa ambayo unaweza ukaipata unayetazama video clip hii ni kwamba unaweza ukachangia Radio Maria katika aina tatu. Unaweza ukachangia kwanza kama yule kijana, yule mtoto aliyekuwa na ile mikate mitano na samaki wawili, ukatoa mchango wako kwa Radio Maria, ukawa umeshiriki muujiza mkubwa ambao neno lake Bwana wetu Yesu Kristo, sauti ya Kikristo nyumbani mwa kila mmoja inavyosikika kupitia Radio Maria, wakaweza pia na wenyewe kushibishwa kwa neno la Mungu, kwa sababu Kristo anasema mtu haishi kwa mkate tu. Lakini unaweza ukashiriki kwa namna ya pili, ukawa kama wale mitume, wale wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao walichukua ile mikate wakaambiwa wagawie watu, wakawa wanagawa mikate, wameshika vile vikapu, wanagawa, wanawapelekea watu. Kwa hiyo unaweza kuomega mkate kwa kuwashirikisha wengine neno la Mungu, kwa maisha yako, kwa mifano yako mizuri na kadhalika, na ukawa mshirika katika kitendo hiki cha kuichangia Radio Maria. Radio Maria ina maana kuwa unashiriki kuwamegea watu neno la Mungu kupitia hii radio. Lakini unaweza kushiriki kwa namna ya tatu. Namna tatu ni nzuri sana. Unaweza ukashiriki ukawa huo hiyo mikate yenyewe au hicho kikapu chenyewe. Kwa hiyo ukawa mweza amini na kwa ule mkate. Kwa namna gani? Bwana wetu Yesu Kristo anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Injili ya Yohani sura ya 6 aya 48 hadi ya 53. Sasa kama Yesu anasema ndio mkate, na wewe unaweza ukawa sehemu ya mkate, ukawa sehemu, kwa sababu mimi na wewe kama washirika, kama wana wa Mungu ambao tunampokea Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya Injili ya Yohani sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 14. Ile aya ya 12 hadi ya 14 inasema wote waliompokea fanya kuwa wana. Kwa sisi tunakuwa wana wa Mungu na wana wa kanisa kwa ubatizo. Hivyo tunashiriki kazi ile ya Kristo katika zile ofisi zake tatu. Tunashiriki kuwa makuhani, tunashiriki kuwa manabii, lakini tunashiriki kuwa utawala, kujitoa sadaka. Sasa kuwa mkate ni huku kukubali kuwa shuhuda wa Bwana wetu Kristo, uwe nuru nyingine, kuwa maji, kuwa na wewe pia kuwa ufufuo, na wewe kuwa chakula cha uzima, na wewe kuwa mchungaji mwema kadiri ya Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 10. Hivyo basi unaposhiriki kuwa mkate, ina maana na wewe unaweza ukasema na mimi ni mchungaji mwema kadiri ya Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10b, ukasema nipo ili muwe na uzima kisha muupate uwe tele. Sasa kula kushiriki kuwa mkate ni kuwa kwa mfano mizuri ya maisha ya kila siku, kama Mtume Paulo alivyoandikia waraka wake wa kwanza wa Korinto sura ya 11 aya ya kwanza akisema unaweza kuwa mfano, igeni mfano wangu kama vile mimi ninavyoiga kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo watu ukakubali wewe wawe wanakumega, wawe wanakutawanya kwa kuangalia matendo yako mazuri, mifano yako mizuri, ushauri wako, matendo mbalimbali ambayo yanakuwa ni ya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ukifanya hivyo, wewe utakuwa unashiriki Kapu la Mama kwa michango yako. Unachangia. Tuna njia mbalimbali za kuchangia, kwa njia ya fedha, njia ya sala, njia ya majitoleo, njia ya karama mbalimbali, stadi zako, ukaweza kuichangia redio ya Mama ikazidi kusonga mbele, kwa sababu hii radio haifanyi kwa biashara. Nawe ambaye uishie diaspora, unaishi nje ya nchi ya Tanzania, unaweza kabisa ukashiriki Kuchangia radio ya mama, kwanza kwa kuiombea, kuisikiliza, lakini pia kwa michango yako. Hii radio haijiendeshi kibiashara, inaendeshwa kwa michango kidogo kidogo, kama ilivyokuwa kwa yule bibi wa Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 42 mpaka 45, kwamba huyu bibi alitoa senti 2, lakini ikaonekana ametoa mchango mkubwa ambao unaendeleza kazi kubwa ya uinjilishaji, kazi ya kumpeleka Kristo kwa watu, ili Kristo aendelee kuwa katika mioyo ya watu, lakini awe katika majumba ya watu na aendelee kusikika. Asikike kwa sauti gani? Asikike akiwaambia watu, njooni kwangu wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, kama ilivyo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28, kwamba njooni kwangu. Kristo ndio anatuita na anatualika pia tuweze kutubu na kuwa sehemu ile ya Injili na kuwa sehemu ya maisha ya Kikristo ambayo yanatuelekea katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Hivyo basi usikose, changia, shiriki kampeni ya Kapu la Mama. Tunasema Kapu la Mama mwaka 2019, umisionari kwa wote. Tumsifu Yesu Kristo.